Mtazamaji wa TimesMajira TV, mwili wa katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA Godfrey Mngereza tayari umewasili katika ukumbi huu wa Karimjee jijini Dar es Salaam, ambapo jana uliwasili jijini Dar ambapo ulipokelewa kutoka airport na kupelekwa nyumbani kwake Kibamba Luguruni. Viongozi mbalimbali wameshawasili na watu mbalimbali ambao alikuwa nao karibu wakifanya wote kazi, lakini pia kushirikiana katika mambo mbalimbali wamefika hapa kwa ajili ya kuaga mwili huu wa Godfrey Mngereza. Lakini mazishi yanatarajiwa kufanyika siku ya Jumatano tarehe 30 mwezi wa 12 2020 kijijini Suji wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Na hawa ni baadhi ya viongozi ambao wamefika siku hii ya leo katika ukumbi huu wa Karimjee na kuzungumza kwa undani zaidi kuhusiana na Godfrey Mngereza, jinsi alivyokuwa akifanya kazi na mambo yote ambayo alikuwa akiyafanya enzi za uhai wake.
Mheshimiwa mpendwa wetu marehemu Godfrey Mngereza alikuwa na passion ya sanaa, na kutokana na passion hiyo aliweza kufanya kazi kwa upendo, kwa maarifa yote, kwa sababu passion ndiyo ilikuwa inamsukuma katika kuhakikisha anasimamia vizuri majukumu yake. Sisi kama wizara, hili ni pengo kubwa sana, si kwetu pekee, lakini pia hata kwa wasanii wetu. Bahati mbaya, lakini pia ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nimekuja kwenye hii wizara mimi na ndugu yangu Mwingereza tumepishana mlangoni. Wakati tunapanga ziara ya kwenda BASATA kukaa na yeye pamoja na watumishi wenzake kuangalia utekelezaji wa shughuli za BASATA kwa ajili ya wasanii wetu na wadau ambao wanategemea BASATA, ndipo alianza kuumwa, na kila nilikuwa nikiwasiliana naye nilikuwa namwombea tu Mwenyezi Mungu arudishe afya yake haraka ili tuweze kuendelea na kazi. Lakini kwa namna nilivyofuatilia maisha yake na kazi yake kuanzia Mwenyezi Mungu alipomuita tarehe 24 mwezi wa 12, ukiangalia wadau kwenye mitandao, kwenye TV, Watanzania wengi sana wanamlilia kama tunavyomlilia sisi. Hiyo inaonyesha ni namna gani ndugu yetu Mwingereza alikuwa mchapakazi, mpambanaji, na kama wenzangu walivyosema, alikuwa ni kiunganishi kati ya serikali na wasanii wetu. Ninachoweza kuahidi wadau wa sanaa na wasanii wetu, dhamira ya serikali inayoongozwa na mpendwa wetu Rais Dr. John Pombe Magufuli, dhamira ya serikali ni kuhakikisha tunaleta mabadiliko ya wasanii wetu na kazi zao kupitia wizara hii. Ipo mipango mikakati tunaikamilisha kwa ajili ya kuhakikisha tunafanya reforms ambazo zinaelekea kutatua changamoto za wasanii wetu kwa kasi na kwa weledi.
Alinitumia picha, nafikiri alikuwa ananiaga, ikimuonesha yupo hospitali. Ilikuwa saa 5 kamili usiku, saa 24 kabla ya kifo chake. Lakini dakika 3 baada ya kunitumia picha akanitumia ujumbe: Mheshimiwa Katibu Mkuu, nimelazwa General, akirifaa hospitali ya mkoa ya Dodoma. Lakini akasema neno moja limetamkwa na mwenyekiti pia, akazungumzia tamasha la Serengeti ambalo alisema hakuna kitakachoharibika kwa sababu alikuwa na majukumu kwenye ile tamasha, na hiyo inabaki kuwa legacy yake pia muhimu. Hakuna kitakachoharibika katika tamasha la Serengeti, litaendelea kuwepo, litaendelea kuwa platform kwa wasanii kuonyesha kazi zao na kuijulisha dunia, na tunaomba sana tumwenzi kwenye eneo hilo.
Mtazamaji, hao ni viongozi na watu mbalimbali ambao wamefika katika ukumbi huu wa Karimjee jijini Dar es Salaam katika kuaga mwili wa Godfrey Mngereza. Na hapo ni muda sasa umefika kwa ajili ya kumuaga Godfrey Mngereza, na kama tunavyoona mawaziri na viongozi wote ambao wamefika hapo wakiuaga mwili wa marehemu na watu mbalimbali wakiwemo ndugu, jamaa, marafiki na watoto, wazazi na watu wote ambao wamefika katika eneo hili la Karimjee jijini Dar es Salaam wakiuaga mwili wa Godfrey Mngereza.
Ni washauri familia. Naamini mpendwa wetu wakati wa uhai wake, wakati wote amekuwa akiwapa wosia mbalimbali, akiwapa nasaha na miongozo mbalimbali. Nizingatieni, muwe na upendo miongoni mwenu, mshirikiane.
Kwa kufanya hivyo, mtampa faraja huko aliko, lakini mtampa heshima kwa wote ambao watakuwa wanaiangalia familia hiyo kwamba kweli marehemu alikuwa ni kiongozi bora wakati wa uhai wake. Vinginevyo mtamtia majonzi na mtaharibu heshima yake ambayo ameishi na kuijenga kwa nguvu zake zote na kuhakikisha kwamba amekuwa na familia bora.
Mtazamaji wa TimesMajira TV, hatimaye Godfrey Mngereza amemaliza mwendo, ambapo leo katika ukumbi huu wa Karimjee jijini Dar es Salaam viongozi mbalimbali na watu mbalimbali wakiwemo watoto, mke wake, marafiki, ndugu jamaa na watu wote ambao walikuwa wakifanya nao kazi au wakishirikiana nao katika mambo mbalimbali wameweza kufika hapa na kuaga mwili wake. Lakini Waziri Bashungwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia Dr. Harrison Mwakyembe wamezungumza vitu vingi sana kuhusiana na maisha ya Godfrey Mngereza tangia enzi zake za uhai mpaka alipofikia sasa kumaliza mwendo wake. Tumemsikia Waziri Bashungwa, kikubwa alichokizungumza ni kwamba anasikitika kwamba amepishana na Mngereza mlangoni wakati ambapo anajipanga kukutana naye kwa ajili ya kufanya mazungumzo na ofisi yake mara baada ya kuteuliwa, ndipo kipindi alipoanza kuumwa. Lakini naye Kunenge ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amesema kwamba mtangulizeni Mwenyezi Mungu mbele, kila jambo lina sababu yake. Ni Mungu akipanga basi hutoa na jibu vile vile. Ni imani yangu kwamba ni Mungu atawapa utaratibu mwingine utakaowezesha kukamilisha yale ambayo mliyapanga au mnayatarajia kuyapanga. Lakini pia Dr. Harrison alisema kwamba alimfahamu Godfrey Mngereza kwa kufanya naye kazi ndani ya miaka mitatu tangia mwaka 2017 kwa kushirikiana naye vitu vingi sana kuhusiana na masuala yote ya sanaa. Basi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu. Mimi ni Jacqueline Malti na nyuma ya kamera ni Idi Lugendo, na nikutakie siku njema.
Aseme baya na Mwingereza hadi hapa. Babu Tale, unafanya nini? Mama Sei, unafanya nini baba? Wote. Nenda, nenda, nenda. Nenda, nenda, nenda. Nenda, nenda Mwingereza. Nenda, twende wote. Asante, asante kwa kuvunja itifaki. Viongozi wangu mnisamehe, msinipeleke polisi, mimi msanii. Rudini mkae, utaratibu wenyewe. Nishamaliza kazi niliyotumwa.